À la Bible,
Rudi ku Biblia,
retour à la cité de Dieu,
rudi kwenye mji wa Mungu,
vers l'unité céleste.
kwenye umoja wa mbingu.
Oh, quel bonheur bienheureux!
Oh, ni wema gani yenye furaha!
Retour de toute confusion,
Rudi kutoka katika kutoelewa kote,
là où il n'y a que des pierres mortes.
mahali kwenye kuna majiwe ya kufa.
Retour vers la lumière de l'aube
Rudi kwenye nuru ya asubuhi,
où Jésus guide son Église.
mahali Yesu anaongoza kanisa lake.
Retour à la Bible,
Rudi ku Biblia,
à la lumière de la parole.
kwenye nuru katika neno.
Que cela soit notre slogan pour toujours.
Ile iwe matamshi yetu ya siku zote.
Que le Seigneur soit pour toujours sanctifié.
Bwana aweze kutukuzwa kila siku.
Retour à la Bible,
Rudi ku Biblia,
c'est ce qui réjouit le Sauveur.
ile ndiye inampendeza Mwokozi.
Jésus appelle les siens,
Yesu anaita walio wake,
suivez sa voie aujourd'hui.
fata njia yake leo.
Ce que nos pères ont souhaité quand ils étaient à Babylone,
Yale mababa zetu walikuwa wakihitaji wakati walipokaa Babiloni,
maintenant nous atteignons Sion
sasa tunafikia Sioni,
où règne l'unité.
mahali umoja unakaa.
Retour à la Bible,
Rudi kwenye Biblia,
à la lumière de la parole.
kwenye nuru katika neno.
Que cela soit notre slogan pour toujours.
Acha ile iwe matamshi yetu ya siku zote.
Que le Seigneur soit pour toujours sanctifié.
Bwana aweze kutukuzwa kila siku.
Retour à la Bible,
Rudi ku Biblia,
où cesse toute séparation.
mahali magawanyiko inamalizika.
Fuyant de Babylone vers Sion,
Kimbia kutoka Babiloni uende Sioni.
oh, quelle source bénie!
Oh, ni chemuchemu gani iliyobarikiwa!
Comme nous avons longtemps cherché et désiré la lumière,
Kama vile tulitafuta siku zote tukitafuta na kuhitaji nuru, na sasa wakati wa jioni
maintenant au temps du soir, nous l'avons trouvée
tumeipokea
comme la parole le promet.
kama vile neno la ahidi.
Retour à la Bible,
Rudi ku Biblia,
à la lumière de la parole.
kwenye nuru katika neno.
Que ce soit pour toujours notre slogan,
Iwe masemi yetu ya siku zote.
que le Seigneur soit pour toujours sanctifié.
Bwana aweze kutukuzwa kila siku.
Retour à la Bible,
Rudi kwenye Biblia,
suivre l'appel du Seigneur,
fata mwito wa Bwana
vers les paroles du Seigneur
kwenye maneno ya Bwana
que nous suivons avec joie.
ambaye tunamfuata kwa furaha,
Plus jamais éloigné de celui
kutotengana hata kamwe na yule ambaye aliyetufungua
qui nous a libérés, des êtres ou des hommes célestes sur cette terre.
kuwa watu wa mbingu hapa duniani.
Oh, quel bonheur!
Oh, ni wema gani!
Retour à la Bible,
Rudi kwenye Biblia,
à la lumière de la parole.
kwenye nuru katika neno.
Que cela soit notre slogan pour toujours.
Acha ile iwe masemi yetu ya siku zote.
Que le Seigneur soit pour toujours sanctifié.
Bwana aweze kutukuzwa kila siku.
Amen.
Amina.
On en reste là. Certainement, cela arrivera, ce que tu as cru, parce que la parole te l'a promis.
Baki hapo, kweli kweli ile itafika yale uliyoamini, kwa maana ni neno ndilo lilikuahidi.
Cela s'accomplira certainement.
Ile itatimilika kweli kweli.
Apprends à croire, même sans voir.
Jifunze kuamini hata kama bila kuona.
Fais confiance à Dieu,
Tumainia Mungu,
car il ne te décevra pas.
kwa maana yeye hata kupatia haya.
On en reste là,
Baki hapo
tel qu'il est écrit dans la parole.
kama vile inaandikwa katika neno,
Tel qu'il est écrit, laisse-le ainsi.
kama vile inaandikwa, baki hivyo.
Une parole
Neno
qui est restée dans ton cœur,
lililobaki katika moyo wako
tu la verras s'accomplir en son
utaliona likitimilika kwa wakati wake.
On en reste là.
Baki hapo.
La foi l'emportera,
Imani itaishinda
même si tout s'y oppose.
hata kama yote inapingana nayo.
Crois, crois mon cœur, crois,
Wewe amini, amini moyo wangu, amini,
tu ne succomberas pas.
hautaharibika.
Celui en qui tu as confiance est le héros de la victoire.
Yule ambaye unamtumainia yeye ni mshindi wa ushindi.
On en reste là.
Wewe baki hapo.
Tu ne dois pas te demander sur quel chemin ton Dieu te conduira.
Haupashi kujiuliza kwenye njia gani ambayo Mungu wako atakuongoza.
Il peut te porter dans ses bras de paix,
Anaweza kukuchukua ndani ya mikono yake ya salama,
même si tu ne sens pas sa présence.
hata kama hausikie uwepo wake.
On en reste là.
Wewe baki hapo.
Tu peux faire confiance à l'Éternel,
Unaweza kumtumainia Bwana
même si tout est sombre et obscur autour de toi.
hata kama yote ni giza pembeni yako,
Tu peux croire au soutien de Dieu.
lakini unaweza kuamini msaada wa Bwana.
Alors, tiens bon,
Sasa shika imara,
on en reste là.
ubaki hapo.
Amen.
Amina.
Chers frères, chères sœurs,
Wapendwa ndugu na dada,
je vous salue cordialement
na wasalimu kwa furaha kubwa
dans le nom précieux de notre
ndani ya jina ya damani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Nous remercions le Seigneur
Tunashukuru Bwana
de ce que nous pouvons à nouveau
kwa maana tunaweza tena
nous réunir chaque dernier dimanche du mois à Zurich, dans le lieu dit Volkshaus, maison du peuple.
kukusanyika kila siku ya Mungu ya mwisho ya mwezi hapa Zurich, katika mahali ya Volkshaus, nyumba ya taifa.
Le Seigneur est au milieu de nous.
Bwana yuko pamoja nasi, nasi tunafurahi sana kwa maana tunaweza kuwa katika uhusiano sisi kwa sisi na pamoja na Bwana.
Nous nous réjouissons beaucoup de pouvoir être en communion les uns les autres et avec le Seigneur. J'aimerais lire une parole tirée.
Nitaka kusoma neno linalotoka katika Injili ya Yohana sura 20, nasoma kwa anza kwa mstari wa 11.
Je lis à partir du verset 11. Jean chapitre 20, verset 11.
Yohana 20 mstari wa 11.
Cependant, Marie qui était restée
Lakini Maria alisimama nje karibu na kaburi akilia.
tenait près du sépulcre, les larmes aux yeux, elle se baissa pour regarder dans le sépulcre.
Basi angali alilia, akainama akatazama ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kwa kichwa na mmoja kwa miguu, pahali
Vit alors deux en robe blanche là, l'un de la tête, l'autre du pied, du lieu où le corps
ulipowekwa mwili wa Yesu.
avait reposé. Ils lui dirent, Femme, pourquoi pleures-tu?
Nao wakamwambia, mwanamke, unalia nini?
Elle répondit, parce qu'ils ont enlevé mon Seigneur.
Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala sijue pahali walimweka.
Je ne sais ils l'ont mis. Après ces
Na wakati alipokwisha kusema maneno haya, akageuka nyuma akaona Yesu akisimama,
Elle se retourna, vit Jésus qui se tenait là. Mais elle ne savait pas que c'était Jésus.
na hakujua ya kuwa alikuwa Yesu.
Verset 15.
Mstari wa 15, Yesu akamwambia, mwanamke, unalia nini?
Alors Jésus lui dit, Femme, pourquoi pleures-tu? Qui cherches-tu?
Unamtafuta nani?
Elle pensait qu'il
Yeye akizania ya kama alikuwa mlinzi wa shamba, akamwambia, Bwana, kama umemchukua uniambie pahali ulimweka,
gardien du jardin. Seigneur, si tu l'as emporté, dis-moi, alors je le.
nami nitamwondoa.
Verset 16.
Mstari wa 16, Yesu akamwambia, Maria.
Jésus lui dit, Marie. Alors elle se retourna, lui dit
Yeye akageuka akasema naye kwa Kiebrania, Rabuni, maana yake mwalimu.
ce qui signifie Jésus lui dit, ne me touche pas,
Yesu akamwambia, usiniguse,
car je ne suis pas encore
kwa sababu sijapanda kwa Baba yangu, lakini kwenda
mais va trouver mon Père
kwa ndugu zangu ukawambie, na kwenda kwa Baba yangu na Baba yenu, kwa Mungu wangu na Mungu wenu.
que je monte vers mon Père et votre Père, vers mon Dieu et votre Dieu. Marie se rendit au tombeau
Maria alienda asubuhi kwenye kaburi, lakini hakumpata Yesu.
Elle n'y trouva pas. Deux anges lui demandèrent.
Malaika wawili wakamuuliza, kwa nini unalia?
Et plus tard,
Na kisha baadaye
Jésus aussi lui demanda, Marie, pourquoi pleures-tu?
Yesu naye akamuuliza naye kwa mara yake, kwa nini unalia?
Marie se retourna,
Maria akageuka akamwona Yesu, lakini hakuweza kumtambua.
mais elle ne l'a pas reconnu. Alors Jésus lui dit,
Sasa Yesu akamwambia Maria.
et elle se retourna alors et reconnut son Seigneur et Sauveur Jésus.
Akageuka na akatambua Bwana wake na Mwokozi wake Yesu Kristo.
Elle a reconnu la voix,
Alitambua sauti ya Bwana kama vile makondoo
tout comme les reconnaissent la voix.
zinatambua sauti ya Bwana wao, ya mwalimu wao.
Marie a été la première femme
Maria alikuwa mwanamke wa kwanza
qui a vu
ambaye aliyemwona Yesu akiwa hai baada ya ufufuko wake.
après sa résurrection. Combien de temps faudra-t-il encore attendre avant que nous puissions voir?
Mara ngapi inaomba tena kungoja mbele nasi tuweze kuona Yesu?
Chers frères,
Wapendwa ndugu na dada, nawaza kwamba wakati imesonga mbele sana.
je pense très avancé. Il ne faudra plus attendre
Haitaomba tena kungoja muda mrefu ili tuweze kunyakuliwa kwake.
enlevé. Chers frères et sœurs,
Wapendwa ndugu na dada,
nous nous réjouissons déjà de ce jour.
tunafurahi sasa kwa siku hizi na tunataka tuweze kushukuru Bwana kwa maana sasa yeye anatutayarisha kwa ajili ya siku hiyo ya utukufu.
Nous voulons remercier le Seigneur de ce que maintenant il nous prépare pour ce jour glorieux. Nous voulons prier.
Tunataka kuomba.
Fidèle Seigneur,
Bwana mwaminifu,
nous te remercions
tunakushukuru
pour ce jour.
kwa ajili ya siku ya leo.
Nous te remercions
Tunakushukuru
pour l'œuvre que tu as sur le bois
kwa ajili ya kazi ambayo uliotimiza kwenye mti
du calvaire.
wa Kalvari hapo Golgotha.
Tu es mort pour nous, tu as porté les maladies.
Ulikufa kwa ajili yetu, ulichukua magonjwa kwa ajili yetu, lakini Bwana Yesu pia ulifufuka na unaishi.
Mais Seigneur Jésus, tu es aussi ressuscité et tu vis. Alors nous voulons te remercier, te louer et te donner toute la gloire.
Sasa tunataka kukushukuru, kukutukuza na kulipatia utukufu yote.
Seigneur Jésus, guide-nous
Bwana Yesu, utuongoze tena ingine mara moja leo.
encore aujourd'hui. Puisses-tu
Acha uweze kubariki mtumishi wako ndugu Frank, upakae midomo yake
bénir ton serviteur, oint ses lèvres, pour que nous entendions ta parole, la parole du Seigneur Jésus.
ili tuweze kusikia neno lako, neno la Bwana Yesu Kristo.
Ouvre nos yeux, ouvre nos oreilles
Fumbua macho yetu, fungua masikio yetu, na sana sana mioyo yetu,
et surtout nos cœurs, afin que ta parole
ili neno lako la kweli liweze kupata nafasi yake ndani ya mioyo yetu.
trouve sa place. Nous voulons te remercier.
Tunataka kukushukuru, Tunataka kutukuza na kushangilia kwa ajili ya mpendo wako yote na wema wako wote.
Nous voulons Te louer pour tout Seigneur Jésus.
Bwana Yesu,
Comment avons-nous reçu tout cela?
namna gani tuliweza kupokea haya yote? Ni neema, hakuna kingine ila tu ni neema ambayo uliyotupatia.
Rien d'autre que la tu nous as. Nous te remercions,
Tunakushukuru Bwana Yesu,
nous te rendons grâce et nous louons ton merveilleux nom.
tunakutukuza na tunashukuru jina lako la ajabu la Yesu. Amina.
Moi aussi, je voudrais saluer tous très, très chaleureusement.
Nami pia nilitaka pia kusalimu wote kwa furaha kubwa.
Nous sommes reconnaissants à Dieu que les réunions puissent avoir lieu ici, dans la maison du peuple.
Tunashukuru Mungu kwa maana makusanyiko inaweza tena kufanyika hapa ndani ya nyumba ya taifa Volkshaus hapa Swiss.
Et nous souhaitons de tout cœur bénédiction de Dieu tous ceux
Na tunashukuru kwa moyo wote baraka ya Mungu kwa wale wote wanaosikiliza
ce que le Seigneur a à dire,
yale ambayo Bwana anataka kuambia taifa lake, hata kama ile ilikuwa imehubiriwa katika mji moja kupitia wa mitume ndani ya barua
même si cela prêché dans une ville ou par les apôtres dans une lettre ou dans un chapitre,
ama ndani ya sura,
cela a néanmoins quelque chose à dire au peuple de Dieu dans le monde entier.
ile ilikuwa na kitu fulani cha kuambia kwa taifa la Mungu katika ulimwengu mzima.
Et nous remercions
Nasi tunashukuru sana sana Bwana kwa ajili ya neno la kuanzisha ambalo ndugu Keller amesoma.
particulièrement le Seigneur pour la parole que frère Keller. En effet, pendant ces jours et ces semaines, il s'agit de la chose principale.
Kwa hiyo kwa siku hizi na wiki hizi inahusu kitu kilicho cha lazima, inahusu ukombozi ambayo iliyotimilika, inahusu siku ya tano takatifu, inahusu Pasaka, inahusu kupanda mbinguni, inahusu Pentekosti.
Il s'agit de la rédemption qui a eu lieu. Il s'agit du vendredi saint. Il s'agit de la Pâque. Il s'agit de l'ascension montée au ciel. Il s'agit de la Pentecôte. Tout ce qui était nécessaire
Yale yote iliyokuwa ya lazima
pour l'histoire du salut nous a été donné par Dieu.
kwa ajili ya habari ya wokovu yote ilipewa kwetu na Mungu.
Nous le savons tous
Tunaijua sote
que l'Éternel
kwamba Bwana Mungu wetu alikuwa ameumba Adamu kwa sura yake.
avait créé Adam à son image. Il n'y avait aucune trace de détresse ou de mort.
Hakukuwa hata njia ama chemchemu ya kifo ama ya huzuni, lakini baadaye adui akaweza kuleta kuanguka
Mais ensuite, l'ennemi a opéré séduction. Et Ève tombée dans cette séduction.
na Hawa akaanguka ndani ya hiyo anguko, na kisha
Puis, elle y a entraîné Adam.
akaweza kuingiza Adamu naye pia ndani.
Et alors, s'est accomplie la parole qui dit, le jour où vous en mangerez,
Na sasa kulitimilika neno linalosema siku ambalo mtakalokula
vous mourrez.
mtakufa.
Genèse chapitre 2.
Mwanzo sura 2 mstari wa 17b.
Mais ensuite est venu le jour particulier où le pouvoir de la mort a été ôté, où la mort a été vaincue, où la rédemption et le pardon ont eu lieu.
Lakini baadaye kukaja siku ya kipekee mahali ya nguvu ya kifo iliweza kutoshwa, kifo kashindwa, ukombozi na msamaha ikafanyika.
Amen.
Amina.
Et c'est de cela
Na ni kwa hiyo
que nous allons parler aussi aujourd'hui.
ndiyo tunataka kuzungumzia pia leo, kwa maana
Car c'est la chose principale dont il est question pour nos vies.
hiyo ndiyo kitu cha lazima ambayo inayohusika katika maisha yetu.
Nous savons tous que la vie sur la terre a un commencement et une fin.
Tunajua sisi sote kwamba uzima hapa kudunia, maisha hapa kudunia ina mwanzo na mwisho.
Mais aujourd'hui, nous voulons mettre l'accent
Lakini leo tunataka kuweka umuhimu
sur le fait que Dieu nous a véritablement donné la vie
kuhusu kwamba Mungu aliweza kutupatia kweli kweli uzima wa milele.
car ainsi est-il écrit dans 1 Jean chapitre 5,
Kwa maana kama vile inaandikwa ndani ya Injili ndani ya Yohana 1 sura 5, Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 12, yule aliye na mwana wa Mungu ana uzima wa milele.
celui qui a le Fils de Dieu a la vie éternelle. Et nous avons reçu le pardon des péchés, la réconciliation avec Dieu par grâce, par la rédemption accomplie.
Nasi tuliweza kupokea msamaha wa dhambi, uambatanisho pamoja na Mungu kwa neema kupitia ukombozi iliyotimilika.
Et nous en sommes reconnaissants à
Nasi tunashukuru kwa ajili ya kwa hiyo kwa Mungu.
Nous reviendrons sur quelques
Tutarudilia tena kwa maandiko fulani za Kibiblia na pia
sur un verset nous a
kwa andiko ambalo ilishakwisha kusomewa kwetu kutoka Injili ya Yohana.
l'évangile Je t'en prie.
Nakusihi,
Nous lisons de Jean
tunasoma ndani ya Yohana sura 20 mstari wa 17.
Jean chapitre 20,
Yohana 20 mstari wa 17.
Jésus lui dit,
Yesu akamwambia Maria, usiniguse kwa sababu sijapanda kwa baba yangu,
ne me touche pas, car je ne suis pas encore mais va trouver
lakini kwenda kwa ndugu zangu ukawambie, napanda kwa baba yangu na baba yenu,
monte votre Père, vers mon Dieu, votre Dieu.
kwa Mungu wangu na Mungu wenu.
Remercié soit le Seigneur
Bwana aweze kushukuriwa
pour cette
kwa ajili ya neno lenye nguvu hili,
pour la réalité
kwa ajili ya kweli ya kiungu ambalo Bwana wetu yeye kama vile mkombozi
que notre Seigneur, en tant que Rédempteur, est devenu le premier
aligeuka mzaliwa wa kwanza katikati ya wandugu wengi, ili nasi pia tuweze kusema Baba yetu
afin que nous notre Père qui est dans les cieux,
uliye mbinguni,
que ton nom soit sanctifié.
jina lako ulitukuzwe.
Matthieu chapitre
Mathayo sura 6 mstari wa 9.
Notre Seigneur a dit,
Bwana wetu alisema, napanda kwa baba yangu, napanda kwa Mungu wangu na Mungu wenu, napanda kwa baba yangu na baba yenu.
vers votre Dieu, votre Père. Tout simplement puissant,
Yenye nguvu kweli kweli,
que dans ces paroles, l'accent soit mis,
kwamba katika maneno haya acha umuhimu uweze kuwekwa,
l'accent soit mis
umuhimu iweze kuwekwa kwenye kitu kilicho cha lazima
la chose et qu'elle soit soulignée, savoir que nous sommes
na iweze kuonyeshwa, ukijua kwamba nasi tumegeuka kuwa wavulana na wasichana wa Mungu katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
le Fils. Et nous remercions le Seigneur
Nasi tunashukuru Bwana kwa moyo wote, kwa maana nasi tuliweza kuwa na sehemu ya pale pale kwa ukombozi iliyotimilika.
de ce que nous avons Et ce ne sont pas des paroles,
Na ile si maneno tu ambayo tunayosoma,
mais des faits.
lakini matendo, ukweli, uhaki ya kiungu.
Tout ce que nous lisons
Yale yote tunayosoma hapa katika neno la Mungu
de la parole sur la crucifixion,
kuhusu kusulubishwa, kuhusu ufufuko, kuhusu kupanda,
sur ce qui nous
kuhusu yale ambayo iliyopewa kwetu ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu na mkombozi wetu.
est rédempteur. Toutes ces choses sont des réalités.
Mambo haya yote, hii yote ni kweli za kiungu.
Nous sommes rachetés.
Nasi tumekombolewa,
Nous sommes réconciliés.
tumepatanishwa pamoja na Mungu,
Nous avons la vie éternelle.
tuna uzima wa milele, tulishaka ipokea.
Nous l'avons reçue. Et c'est pourquoi parole
Na ndiyo maana neno
pour nous devenue
kwa ajili yetu imegeuka kuwa ya muhimu kubwa sana,
parce qu'ici toutes les réalités
kwa maana hapa kweli zote za kiungu
y ont été écrites,
zilishaka andikwa ndani na ziliachwa kwetu kupitia maandiko, kwa hali ambayo nasi imani yetu isiweze kuwa katika anga, lakini
sorte que ne soit pas, mais nous pouvons tout lire
tuweze kusoma yote, andiko baada ya andiko nyingine, sura baada ya sura nyingine, na tuweze kushukuru Bwana Mungu wetu, kwa maana yeye aliweza kututayarisha ili tuweze kukuwa wavulana na wasichana wa Mungu.
après chapitre et remercier à devenir Tout comme le Fils de Dieu
Kama vile pia mwana wa Mungu naye alizaliwa na Roho, nasi pia tuliweza kuzaliwa na Roho, kwa maana
nous avons car il est écrit ainsi,
ilikuwa imeandikwa hivi, Roho Mtakatifu atakuja juu yako, na yule atakayezaliwa toka kwako ataitwa mwana wa Mungu.
viendra sur toi, et celui qui naîtra de toi sera appelé fils de Dieu. Luc chapitre 1, verset 35.
Luka sura 1 mstari wa 35.
De la même manière, l'Esprit Saint vient sur tous ceux qui maintenant la parole de Dieu, qui reçoivent le message du salut divin dans la foi
Na hivyo hivyo Roho Mtakatifu anakuja ya wale wote wanaosikia sasa neno la Mungu, wale wanaopokea ujumbe ya wokovu ya kiungu ndani ya imani,
et qui font l'expérience personnelle de ce que Dieu nous a donné.
na wale wanaofanya mazoezi yao binafsi kwa yale ambayo Mungu aliyotupatia.
Remercions notre Dieu pour cela dans le saint nom de Jésus.
Mungu wetu ashukuriwe kwa ajili ya hiyo ndani ya jina takatifu la Yesu.
Lisons encore quelques passages.
Tunasoma tena ingine andiko fulani za Biblia na kusihi.
Nous lisons d'Hébreux chapitre 2, verset 11.
Tunasoma ndani wa Ibrania sura 2 mstari wa 11.
Hébreux chapitre 2, verset 11.
Waibrania 1 mstari wa 11.
Car tous deux, celui qui sanctifie et ceux qui sont sanctifiés,
Ndiyo maana wale wanaotakaswa, yule anayetakasa na wale wanaotakaswa wanatoka wote kwa Baba mmoja.
sont tous issus du même Père. C'est pour cette raison qu'il n'a pas honte de les appeler frères.
Na ni kwa hii maneno haya hana haya ya kuwaita wandugu.
Amen.
Amina.
Bien-aimés frères et sœurs,
Wapendwa ndugu na dada,
ne vous contentez pas seulement de ce que ce soit écrit, mais recevez-le personnellement
musijifurahishe tu kwamba inaweza kuandikwa tu, lakini muweze kuipokea nyinyi wenyewe kwa ajili yenu na muikubali.
et acceptez-le. Le même qui a engendré le Fils est le même qui nous a engendré comme fils et filles.
Yule mmoja aliyezaa mwana, na ni huyo mmoja ndiye aliyetuzaa kama wavulana na wasichana.
Lui, le premier-né
Yeye mzaliwa wa kwanza
parmi plusieurs frères.
katikati ya wandugu wengi.
Oh, quel privilège de pouvoir croire, de pouvoir expérimenter
Oh, ni heri gani ambayo tunayo ya kuweza kuamini, kuweza kufanya mazoezi
que nous soyons véritablement nés de nouveau pour une espérance vivante.
ili tuweze kuzaliwa upya kweli kweli kwa ajili ya tumaini iliyo hai.
Car ce qui est né de la chair est chair,
Kwa maana ile zaliwa kwa mwili ni mwili,
et la chair et le sang ne peuvent hériter du royaume de Dieu.
kwa maana mwili na damu haiwezi kurithi ufalme wa Mungu.
Mais ce qui est engendré est né de l'esprit est esprit.
Lakini yale kilichozaliwa na roho ni roho.
Jean 3, verset 6b.
Yohana 3 mstari wa 6b.
C'est ainsi que nous remercions le Seigneur de nous avoir inclus dans son plan du salut éternel.
Na ni kwa hivi ndio tunashukuru Bwana kwa maana aliweza kutuingiza ndani ya mpango wake wa wokovu wa milele.
Nous remercions également
Tunashukuru pia
notre Seigneur pour cette parole que nous venons de lire.
Bwana wetu kwa ajili ya neno tumetoka kusoma.
Elle est devenue une réalité divine dans nos vies.
Limegeuka kuwa kweli ya kiungu ndani ya maisha yetu.
Nous poursuivons la lecture.
Tunaendelea na kusoma kwetu.
Nous lisons de Romains chapitre 8, verset 29.
Tunasoma Waroma sura 8 mstari wa 29.
Romains chapitre 8, verset 29. Car ceux qu'il a connus d'avance,
Kwa maana wale aliowajua tangu mbele
il les a aussi prédestinés à l'avance, à être semblables à l'image de son Fils,
aliwatayarisha pia ili waweze kufanana na sura ya mwana wake,
lequel devait être le premier parmi plusieurs frères.
ili awe mzaliwa wa kwanza katikati ya ndugu wengi.
Remercié soit notre Seigneur.
Bwana aweze kushukuriwa.
Nous voyons de quoi il s'agit aujourd'hui.
Tunaona inahusu nini leo?
Notre établissement dans la filiation, dans la position de fils, le salut de nos âmes, pardon de nos péchés, la réconciliation avec Dieu, la vie nouvelle, éternelle que le Seigneur nous a donnée par grâce.
Kuwekwa kwetu ndani ya msimamo ya kuwa wana, ndani ya msimamo ya wana na wokovu wa nafsi zetu, msamaha wa dhambi zetu, upatanisho pamoja na Mungu, uzima mpya na ya milele ambayo Bwana aliyotupatia kwa neema.
Et dans tous les passages bibliques,
Na katika andiko zote za Kibiblia
cela nous est présenté de manière si claire, si évidente, et j'espère vraiment
ile inaonyeshwa kwetu muhali iliyo wazi ya kuonekana, na ninawaza kweli kwamba sisi
que nous, nous qui sommes réunis ici dans la maison du peuple,
Sisi ambao tunaokusanyika hapa ndani ya nyumba la taifa,
qui sont ici en Suisse ou dans les pays voisins,
sisi hapa ndani ya Uswisi ama ndani ya nchi jirani ama mahali pengine pote huko nje katika ulimwengu mzima, tusiwe tu kwa kujifurahisha tu kusoma na kusikiliza maneno haya, lakini tuweze kuipokea katika imani na kwamba tuweze kuifanya sisi wenyewe mazoezi.
peu importe ailleurs sur la terre, que nous ne nous contentions pas de lire et d'écouter ces paroles, mais que nous les recevions dans la foi et que nous en fassions personnellement l'expérience. Nous remercions Dieu de tout cœur pour cela.
Tunashukuru Mungu kwa moyo wetu wote kwa ajili ya hiyo.
Cela, nous lisons de Colossiens chapitre 1, verset Colossiens 1, verset
Na kusihi, tunasoma Wakolosai sura 1 mstari wa 15. Wakolosai 1 mstari wa 15.
Il, le Fils, est l'image du Dieu invisible,
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
le premier-né de toute la création. Remercié soit le Seigneur.
Bwana aweze kushukuriwa.
Les apôtres ont décrit notre Seigneur comme le premier-né.
Wa mitume walieleza Bwana wetu, walisema Bwana wetu kumweleza kama vile mzaliwa wa kwanza.
Ici, il est le premier-né de la création.
Hapa inaandikwa kwamba yeye ni mzaliwa wa viumbe katika Kiebrania na pia katika Kiaramea.
En hébreu et aussi en araméen, on trouve ici la parole, il est le premier-né
Unapata hapa neno eti yeye ni mzaliwa wa kwanza
d'une création parfaite.
katika uumbaji kamilifu.
Amen.
Amina.
Une nouvelle création, une création parfaite.
Uumbaji mpya, uumbaji kamilifu.
Lorsque Dieu a créé Adam, il était parfait,
Wakati Mungu alipoumba Adamu alikuwa kamilifu,
mais il pouvait être tenté, il pouvait tomber.
lakini angeliweza kujaribiwa, angeliweza kuanguka, lakini sisi hatuwezi tena kuanguka.
Mais nous, nous ne pouvons plus tomber. Amen.
Amina.
Nous avons été destinés à être éternellement avec Dieu.
Tuliweza kutayarishwa ili tuwe siku zote pamoja na Mungu, na kama tunaweza kufanya kosa,
Et si nous commettons une erreur, nous avons un intercesseur qui intervient en notre faveur.
tuna mtetezi ambaye anayetuombea kwa hitaji yetu.
Car aussi longtemps que le temps de la grâce subsiste, le sang de l'alliance demeure sur l'arche de l'alliance.
Kwa maana kama vile wakati wa neema ingali inasimama, damu ya agano inadumu kwenye
Amen. Dieu a conclu une nouvelle alliance avec nous.
sanduku la agano. Amina. Mungu alifanya agano mpya pamoja na sisi, na Bwana wetu alisema hili ni agano jipya ndani ya damu yangu.
Et notre Seigneur a dit, ceci est la nouvelle alliance en mon sang. Frères et sœurs, même si nous traversons des épreuves de toutes sortes,
Wapendwa ndugu na dada, hata kama tunapita ndani ya majaribu ya kila aina, hata kama tunaanguka ndani ya kukata tumaini,
même si nous tombons dans le désespoir, même si
hata kama
une chose ou une autre se produise dans les familles, quoi qu'il arrive, une chose a eu lieu une fois pour toutes.
kitu fulani ama kingine kinaweza kufanyika ndani ya majamaa, hii kitu gani kinachofika, chochote, kitu moja kilifanyika mara moja tu.
Nous sommes nés de nouveau pour une espérance vivante.
Tumezaliwa upya kwa ajili ya tumaini iliyo hai.
Nous sommes fils et filles de Dieu, prédestinés avant la fondation du monde pour être avec le Seigneur.
Tuko wana wa fulana na wasichana wa Mungu tuliotayarishwa ili mbele ya kuwekwa kwa misingi ya dunia ili tuwe pamoja na Bwana.
C'est pourquoi soyez donc fidèles toutes les épreuves et comme les Écritures le disent, sois fidèle jusqu'à la mort et je te donnerai la couronne de la vie.
Na ndio maana muwe wa uaminifu katika majaribu yote, na kama maandiko matakatifu yanasema, uwe mwaminifu mpaka kifo, nami nitakupatia taji ya uzima.
Apocalypse chapitre 2, verset.
Ufunuo sura 2 mstari wa 10.
Nous poursuivons notre lecture.
Tunaendelea na kusoma kwetu.
Nous lisons dans Luc chapitre 24, verset 25 jusqu'à 27.
Tunasoma ndani ya Luka sura 24 mstari wa 25 mpaka 27.
Luc chapitre 24, verset 25 jusqu'à 27.
Luka 24 mstari wa 25 mpaka 27.
Verset 25.
Mstari wa 25.
Alors, il leur dit, le Seigneur, ô homme sans intelligence, comme votre cœur est lent à croire tout ce qu'ont annoncé les prophètes.
Wakamwambia Bwana, wenye upumbavu na wenye mioyo mizito katika kuamini yote ambayo waliosema manabii.
C'est de ça qu'il s'agit.
Hiyo ndio inahusu
Croire tout ce que Dieu a dit et promis par l'intermédiaire des prophètes.
kuamini yale yote ambayo Mungu aliyosema na kuahidi kupitia manabii.
Et c'est pourquoi
Na ndiyo maana
Notre proclamation totale conformité avec l'Ancien et le Nouveau Testament, avec les promesses, avec leur accomplissement.
Utangazaji wetu iko katika utembea vizuri vizuri kwa umoja katika Agano la Kale pamoja na Agano Jipya, pamoja na ahadi na pamoja na utimilifu wake.
Nous faisons attention à ce que Dieu a annoncé d'avance par les
Tunafanya angalisho kwa yale ambayo Mungu aliyotangaza hapo mbele kupitia wa manabii.
nous tous, nous savons, dans Ésaïe chapitre 54, où le Seigneur
Nasi si sote tunajua sana sana katika Injili katika Isaya sura 4,
a prédit tout ce qui allait arriver avec lui.
mahali kwenye Bwana alikuwa ametabiri kuhusu yale yote ambayo ilipaswa kufika kupitia yeye,
Et cela s'est produit, s'est accompli exactement comme le prophète Ésaïe l'avait annoncé.
na hile ilitimilika vile vile kama vile nabii Isaya alivyokuwa ameitabiri.
Continuons notre lecture.
Tuendelee na kusoma kwetu.
Nous lisons le verset 26 de Luc 24,
Tunasoma mstari wa 26 ya Luka 24 na mstari wa 27.
Ne fallait-il pas que le Christ souffrit ces choses
Haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
et ensuite qu'il entre dans sa gloire? Puis, il commença par Moïse
Akaanza kutoka kitabu cha Musa na manabii yote akiwaeleza maana ya maneno yote yaliyokuwa yameandikwa kwa ajili yake.
et tous les prophètes pour leur exposer les Écritures qui le concernent. Remercié soit le Seigneur.
Bwana aweze kushukuriwa.
Imaginez-vous un peu, après la résurrection, le Seigneur encore une fois
Wazia kidogo, baada ya ufufuko Bwana alitena ingine mara moja
exposé
kueleza wazi wazi kwa marefu kwa kila mtu na pia kwa mitume yale ambayo manabii walikuwa wamesema, na akawaonyesha namna gani yale yote ambayo Mungu alikuwa ameandikisha kupitia Musa, kupitia manabii na ndani ya Zaburi, yote ilitimilika.
exactement en détail à chacun et ensuite aux apôtres ce que les prophètes ont écrit et leur a montré comment tout ce que Dieu avait fait écrire par Moïse, par les prophètes, dans les psaumes, s'est accompli. Amen.
Amina.
Oh,
Oh,
comment nous pouvons être reconnaissants.
namna gani tunaweza kushukuru Mungu anayejua yote, anayekuwa na muza yote na anayejua yote, anayekuwa mahali pote kwa mara moja, aliyeweza kutangaza yote kwapo mbele, yote ambayo ilipaswa kutimilika,
Le Dieu omniscient et donc tout-puissant, omniprésent, pu annoncer tout à l'avance, tout ce qui allait se produire. Et aussi, il l'a fait mettre par écrit lorsque cela s'est produit.
na pia aliweza kuiandikisha wakati ile ilikuwa imefanyika.
Merveilleux que notre Seigneur
Oh, Bwana wetu ni wa ajabu.
ait pu aller directement
Aliweza kwenda mara moja
à tout ce qui a été dit par Moïse, par les prophètes, dans les psaumes.
kwa wale wote yale yote ambayo ilikuwa imeandikwa kupitia Musa, kupitia manabii na mazaburi.
C'est ce que nous avons aussi fait.
Hiyo ndiyo nayo tunayo sasa tuliweza kufanya, na hiyo ndiyo wa mitume walifanya.
C'est ce que les apôtres ont fait. Ils sont retournés à ce qui avait été promis dans l'Ancien Testament et qui s'est accompli dans le Nouveau Testament.
Walirudi kwa yale ambayo ilikuwa imeahidiwa ndani ya Agano la Kale, nayo ilikuwa imetimilika katika Agano Jipya.
Frère Branham, lui aussi,
Ndugu Branham naye pia
a insisté sur la conformité
aliweza kukazilia sana katika uhusiano
avec la parole de Dieu.
katika neno la Mungu, pamoja na neno la Mungu.
Permettez-moi d'utiliser une expression terrestre.
Muniruhusu niweze kutumikisha maneno ya kimwili.
En juin 1963, il a pu dire
Mwezi wa 6 mwaka 1933 aliweza kusema
avec quelle exactitude, concordant tout ce que Dieu a dit dans l'ensemble de la création, dans ce que Dieu a promis.
katika uhakika gani, katika uhusiano mmoja pamoja katika yale ambayo Mungu alikuwa amesema katika ujumla wa uumbaji na yale ambayo Mungu alikuwa ameahidi, na kisha akaweza kutumikisha mfano akionyesha saha yake ya Uswisi akisema,
Et ensuite, il a pu utiliser l'exemple en montrant sa montre suisse et disant, cette montre suisse qui m'a été offerte fonctionne aussi avec une précision exacte.
hii saha ya Uswisi iliyopewa kwangu inatumika vile vile pia kwa umakini iliyo wazi.
Et je me suis réjoui de cela, qu'il ait pu le dire ainsi, car moi aussi, j'ai porté une montre suisse pendant 45 ans sans jamais rien faire dessus.
Nami niliweza kufurahi kwa ajili ya hiyo kwamba aliweza kusema hivi, kwa maana nami pia niliweza kubeba kuvaa saha ya Uswisi kwa miaka 45 bila hata kuweza kufanya kitu fulani kujuu yake.
Mais revenons à la parole.
Lakini turudie kwenye neno ile yote mahali
Tout de manière exacte. L'Ancien et le Nouveau Testament,
iliyo sawa katika Agano la Kale, Agano Jipya, Yote vinatembea vizuri vizuri, na tunashukuru Bwana kwa ajili ya hiyo.
tout Nous remercions
Nakusihi,
Nous lisons
tunasoma ndani ya Luka 24
verset 32.
4 mstari wa 32.
Verset 32.
Luka 24 mstari wa 32.
Alors ils se dirent,
Wakasemezana,
nos cœurs
mioyo yetu haikuwaka ndani yetu
quand il nous parlait
angali alipokuwa akisemezana nasi katika njia na kutufunulia maana ya maandiko? Amina.
Remercié soit le Seigneur.
Bwana aweze kushukuriwa. Mioyo yetu haikuwaka?
Bien-aimés
Wapendwa ndugu na dada,
puis-je poser la
naweza kuuliza swali,
notre cœur
mioyo yetu haiwake?
Suivons le mouvement.
Tulikuwa nafuatilia kitendo, tunashukuru, tuliweza kuelewa kwamba ni yeye Bwana ndiye anatuzungumzia yeye mwenyewe kupitia neno lake,
Avons-nous compris que c'est lui qu'il nous a ouvert
kwamba alitufungua kuelewa ya maandiko,
Il nous a également ouvert la
kutufungua pia kuelewa kwa yale yote ambayo ilikuwa imetayarishwa kwa kumalizika.
Nous voyons
Nasi tunaona utimilifu wa ahadi za kibiblia na unabii za kibiblia pembeni yetu, lakini wengine wote wanapita pembeni ya hiyo.
des prophéties Mais nous,
Lakini sisi tuna neno na Bwana anakuwa macho kwa ajili ya neno lake, na wote yote yanatimilika kama vile alivyosema.
et le Seigneur veille sur tous il l'a dit. Et notre Seigneur a ouvert notre compréhension
Na Bwana wetu alifungua kuelewa kwetu
pour que maintenant,
ili sasa tusiweze kutembea katika giza,
nous ne marchions pas dans mais que la
lakini neno takatifu la Mungu liliweza kufunuliwa kwetu,
nous a été et que nous puissions
na kwamba tunaweza kutembea ndani ya hiyo nuru ya neno na weka yote na kuweka yote muhali ya kibiblia.
et tout Je t'en prie.
Na kusihi, tunasoma ndani ya Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa 3 mpaka 5.
Dans Actes des Apôtres, Actes des Apôtres,
Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa 3 mpaka 5.
3, verset 3.
Mstari wa 3. Mstari wa 3.
Après sa souffrance,
Na nyuma ya kuteswa kwake aliwatokea
apparut et leur en donna
akawaonyesha kwa alama nyingi ya kuwa alikuwa hai, akionekana nao kwa muda wa siku 40, akisema nao kuhusu maneno yanayohusu ufalme wa Mungu.
pendant 40
Bwana wetu aweze kushukuriwa. Baada ya ufufuko wake alimaliza siku 40 pamoja na wanafunzi wake,
40 jours et a parlé avec eux
akizungumza pamoja nao kuhusu ufalme wa Mungu,
Il leur a exposé
akiwaonyesha maelezo yote.
et comme nous le verrons,
Na kama tutaiona katika mambo inayokuja,
il leur a véritablement
aliweza
révélé
kuwafunulia waziwazi yale ambayo ilikuwa imeandikwa,
et ils ont vu l'accomplissement.
na wakaona utimilifu.
Et il a aussi
Na kisha akaweza kuitangaza,
ce qui allait encore
akaweza kuwatangazia yale ambayo ilipaswa kufika. Bwana hakufufuka tu,
ressuscité, mais apparu
lakini alionekana kwa mitume wake baada ya ufufuko. Ndiyo, kwanza kwa Maria wa Magdalene na kisha kwa wengine, kwa wanafunzi wa Emausi, na kisha kwenye bahari ya Tiberia na mahali pote kwenye alipokuwa pamoja na walio wake, na
d'abord à Marie, aux autres, d'Emmaüs, bord du lac partout où et il leur a parlé du royaume
aliwazungumzia kuhusu ufalme wa Mungu na kuhusu yale ambayo ilikuwa ya lazima.
et de ce qui Aujourd'hui
Leo na pia leo anazungumza, anatuzungumzia kuhusu mambo yanayohusu ufalme wa Mungu.
Je t'en prie.
Nakusihi, tunasoma Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa 4 na wa 5.
Nous lisons Et comme il était assemblé
Na hata akikutana nao
il leur ordonna
akawagiza
de ne point s'éloigner,
wasitoke Yerusalemu, ila wangoje
mais d'attendre l'accomplissement
ahadi ya Baba
que vous avez entendu de moi, leur dit-il.
mlio sikia kwangu.
Verset 5. Car
Mstari wa 5, kwani Yohane alibatiza kwa maji, lakini ninyi mutabatizwa katika Roho Mtakatifu nyuma ya siku si nyingi.
mais vous serez baptisés dans peu de temps Remercié soit le Seigneur.
Bwana aweze kushukuriwa.
Il n'a pas seulement parlé
Hakuweza tu kuzungumza kuhusu yale yaliyokuwa yamepitikana, lakini kuhusu
de ce qui allait arriver
yale ambayo ingelipashwa kufika tangu siku hiyo pamoja na kanisa,
ce à quoi les apôtres
yale ambayo wa mitume ambayo ilikuwa imetayarishwa kwa ajili yake. Aliwaambia wazi wazi, mbaki Yerusalema mpaka muweze kuvikwa nguvu ya kutoka juu.
jusqu'à ce que puissance d'en haut. Amen.
Amina.
Pour pouvoir prêcher la parole de
Ili uweze kuhubiri neno la Mungu inaomba kuweza kuvikwa nguvu ya juu.
Et ici,
Na hapa Bwana wetu anaonyesha kuhusu yale ambayo Yohana alikuwa ametabiri, eti mimi nabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini yule anayekuja nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
pour la repentance, mais celui après moi
Mathayo sura 3 mstari wa 11.
Le baptême de l'Esprit
Ubatizo wa Roho inakuwa sehemu ya mazoezi yetu ya imani, kama vile vile pia ubatizo wa maji nayo ni sehemu yake kwa kwanza pia, kama vile inaandikwa, yule atakayeamini na kubatizwa ataokolewa.
de notre expérience comme il est écrit, qui croira
Marko 16 mstari wa 16.
est lié
Yote inatembea pamoja: utangazaji wa ujumbe ya wokovu ya kiungu, imani, utiifu, ubatizo, kuingizwa katika maji kupitia maji katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ubatizo ya Roho Mtakatifu
du Seigneur revêtement de la puissance.
kama vile kuvikwa nguvu ya juu.
Et nous savons
Nasi tunajua sisi sote kwamba Bwana sasa atavika kanisa lake kwa nguvu ya juu, na kwamba nguvu ya Mungu itaonekana kama vile ile iliyokuwa kwa mwanzo, na hivyo hivyo itakuwa pia sasa kwa mwisho.
maintenant revêtira de la que la puissance sera comme cela maintenant.
Tunaiamini kwa maana Bwana ndiye aliahidi. Na kusihi, tunasoma
Nous lisons dans Actes des Apôtres 8 jusqu'à 11.
ndani ya Matendo ya Mitume,
Actes verset 1, verset 8,
Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa 8 mpaka 11.
11. Vous
Lakini
recevrez
mutapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, nanyi mtakuwa washuhuda wangu katika Yerusalema
quand le et dans la Judée,
na katika Yudea yote na Samaria hata mpaka wa dunia. Na kwa hiyo nasi tunasema amina.
recevrez
Mutapokea nguvu, nanyi mutakuwa washuhuda wangu.
et vous serez mes témoins. Notre prière
Ombi letu, wapendwa ndugu na dada, ingelikuwa: Bwana mwaminifu,
fidèle Seigneur, revêts-nous de la puissance
tuvike kwa nguvu ya juu.
Notre puissance à nous
Nguvu zetu binafsi haziwezi kutimiza hata kitu moja, kitu fulani katika ufalme wa Mungu.
de la parole
Ndani ya ufalme wa Mungu inahusu neno la Mungu, inahusu kuhusu yale ambayo Mungu anafanya, Inahusu nguvu ya Mungu ambayo inapaswa kufunuliwa
Et qui le sera.
na itakayo funuliwa hapa karibu.
Nous le savons tous
Nasi tunajua sote
que la puissance
kwamba nguvu ya Mungu iliweza kuonekana, ilionekana katika kanisa la Agano Jipya.
a été manifestée. Nous pouvons le lire
Nasi tunaweza kuisoma katika huduma ya ndugu Branham, nguvu ya Mungu ilionekana.
dans le ministère. Ce qui était lié,
Wale walikuwa wamefungwa walifunguliwa, wale walikuwa wamepotea waliokolewa, wagonjwa walipona.
ce qui était perdu, ont été guéris.
Nguvu ya Mungu
A été manifestée.
ilionekana
Et il en sera
na itakuwa hivyo hivyo sasa, kwamba nguvu ya Mungu itaonekana,
que la puissance et comme nous
na kama vile tulivyosoma
jusqu'à
mpaka kwa mwisho wa dunia.
Alors pas seulement à
Sasa haiko tu Yerusalema na sio tu kwa wakati huo,
et pas seulement mais aujourd'hui
lakini pia leo mpaka kwa mwisho wa dunia.
jusqu'à la fin. Et c'est bien ce qui est
Na ni hiyo ndiyo inaandikwa ndani ya Mathayo sura 24
que le message
kwamba ujumbe
de salut sera annoncé les nations.
ya wokovu itatangazwa kwa mataifa yote, na sasa mwisho itafika.
Nous remercions
Tunashukuru
Dieu le
Mungu Bwana,
Cette écriture accomplie
ili andiko lilitimilika mbele ya macho yetu.
maintenant.
Na sasa Mungu Bwana
Maintenant, Dieu le Seigneur va agir dans le monde entier.
atatenda katika ulimwengu mzima, na sio tu hapa Zurich, lakini katika Ulaya mzima na pia katika ulimwengu mzima.
Tous les croyants seront rassemblés
Waamini wote watakusanyika mahali pote, waamini wakiomba,
et la puissance pluie de l'arrière-saison,
na nguvu ya Mungu, mvua ya mwisho itaanguka, itanyesha, na Bwana atashuhudia neno lake kama vile alivyokuwa ameahidi, amefanya hapo kwa mwanzo.
le Seigneur confirmera sa une promesse de Dieu et nous sommes
Hili ni ahadi ambayo Mungu alitupatia, nasi tuko wana wa ahadi,
et nous
nasi tutaiishi kwa neema hapa karibu.
Lisons le
Tunasoma andiko mstari wa 9
acte 1.
ya Matendo ya Mitume sura 1.
Il fut
Akikwisha kusema maneno haya, akanyanyuliwa
et une enveloppa et le déroba
na wakitazama wingu likampokea kutoka macho yao. Bwana aweze kushukuriwa.
Ainsi que notre Seigneur
Na ni hivyo ndivyo Bwana wetu alivyotimiza baada ya maneno haya, baada
après leur avoir dit
akisha kuambia
tout ce qui est écrit
yale yote ambayo ilikuwa imeandikwa katika Musa, manabii na Mazaburi, yale ambayo ilikuwa inaandikwa kuhusu yeye na yale ambayo ingilipashwa
ce qui et ce qui allait à se passer ou
pia kuendelea ama kutimilika. Bwana wetu naye aliweza kufanya mwanzo katikati ya ukombozi uliotimilika na Pentekoste, kwamba kanisa lililokombolewa nalo liweze kuvikwa kwa nguvu ya kutoka juu na iweze kuendelesha hiyo huduma ya Bwana.
et puisse Dieu le Seigneur a une église
Mungu Bwana ana kanisa hapa duniani
qui constitue son corps.
ambayo inaunda mwili wake, nasi tuko viungo vya mwili wake, naye ndiye kichwa.
Il en est Résumons.
Kwa kumalizia,
Frère Keller lu glorieuse parole
ndugu Keller alisoma neno la utukufu la Yohana sura 20, nasi tunashukuru Bwana
et nous remercions le de ce qu'il se soit révélé
kwa maana aliweza kujifunua baada ya ufuko wake, sio tu jioni.
résurrection. Seulement le soir.
Jioni ilikuwa ni mara ya pili, lakini baadaye asubuhi asubuhi
Après que le soleil se soit levé,
Wakati jua ilikuwa na chomoza asubuhi asubuhi, Bwana akaanza kujifunua na
de très bonne heure, le Seigneur a commencé à se révéler, ouvrir aux siens compréhension des Écritures.
akafungua walio wake kuelewa kwa maandiko.
Amen.
Amina.
Frères et sœurs, tout s'est passé ainsi
Ndugu na dada, yale yote yalipitikana hivyo hivyo ili ile iweze kufika hivyo pamoja na sisi.
afin que cela puisse arriver ainsi avec nous. Notre Seigneur, le ressuscité, est au milieu de nous.
Bwana wetu yule aliyefufuka, yeye iko katikati yetu,
Et je l'ai souligné dans le ministère de Frère Branham.
nayo nionyesha katika huduma ya ndugu Branham
Tout s'est répété,
yote ilijirudilia, yale yote ambayo iliyokuwa imefanyika katika huduma ya Bwana wetu ilijirudilia, na hiyo ilipitikana kwamba waliokuwa wamefungwa wakafunguliwa, wale vipofu waliona, walipata kuona, wagonjwa waliweza kupona.
tout ce qui a eu lieu dans le ministère de notre Seigneur s'est répété. Cela s'est vraiment passé. Que les possédés aient été libérés, que les aveugles ont recouvert la vue, que les malades aient été guéris. Tout s'est passé ainsi parce que le Seigneur a promis restituer toutes choses.
Yote ilipitikana hivyo kwa maana ni Bwana ndiye alikuwa ameahidi kuweza kurudisha mambo yote, na kisha
Et puis, s'ajoute la promesse
inaongezeka ahadi
que ce qui est écrit dans les sceaux ait été révélé.
kwamba wale kwamba yale ambayo ilikuwa imeandikwa katika mihuri ilifunuliwa.
Amen.
Amina.
Nous vivons effectivement dans une époque où le Seigneur
Nasi tunaishi kweli kweli kwa wakati ambayo Bwana
a parlé de manière merveilleuse
alizungumza muhali ya kimahajabu
à chacun, à tous ceux qui appartiennent à son peuple.
kwa kila mtu, kwa wale wote walio sehemu katika taifa lake.
Et nous croyons que nous faisons partie de ceux qui ont été appelés.
Nasi tunaamini kwamba nasi tuko sehemu ya wale ambao walioitwa kutoka.
Nous savons tous que le ministère de Frère Branham
Tunajua sote kwamba huduma ya ndugu Branham
s'adressait à toutes les églises, communautés chrétiennes.
ilikuwa ikiambia makanisa zote, makundi zote za Kikristo.
Tous venaient à ces réunions
Wote wote walikuwa wakikuja kwa makusanyiko yake ya utangazaji wa Injili, Wabatisti, Wamethodisti, Presbyterian, Wapentekosti, wote Wakatoliki, wote watu wa makundi zote za Kikristo ya kidini na makanisa zote walikuwa wakikuja katika makusanyiko yake ya utangazaji wa Injili.
baptistes, méthodistes, presbytériens, pentecôtistes, catholiques, les gens de toutes communautés religieuses et de toutes les églises venaient à ces réunions d'évangélisation. Mais ensuite, après l'ouverture des sceaux,
Lakini baadaye, baada ya ufungua kwa mihuri, kitu fulani kia kipekee kilifanyika.
quelque chose de particulier s'est produit. Les gens, et particulièrement les chefs spirituels,
Watu na sana sana wakuu wa madini wa kiroho wote wakajitenga, wakaenda mbali naye baada alipokuwa amezungumza kuhusu mihuri.
se sont retirés, se sont écartés de lui après qu'il ait parlé des sceaux. Mais c'est justement là le point.
Lakini ni hiyo ndio kitu cha lazima, amina, kwamba ndio waamini wa kweli wanasikia yale ambayo Roho anayoambia kanisa, na Roho wa Mungu alifunua yote.
Amen. Que les vrais croyants écoutent ce que l'Esprit a à dire aux églises. Et l'Esprit de Dieu a tout révélé. Et maintenant,
Na sasa
la parole s'adresse à ceux qui ont été appelés à sortir.
neno linaambia wale ambao waliokuwa wameitwa kutoka.
La parole s'adresse aux élus, à ceux qui ont été prédestinés, non pas à la grande masse qui croit ce qu'elle veut croire et faire ce qu'elle veut faire, mais
Neno linaambia wachaguliwa, wale ambao walikuwa wametayarishwa, na sio kwa kundi kubwa ambayo naamini wanao yale wanaotaka kuamini na kufanya kenye wanataka kufanya, lakini
à la troupe élue
kwa kundi iliyochaguliwa,
qui est trouvée dans la volonté de Dieu, celle qui croit bibliquement, qui est baptisée bibliquement, qui est baptisée bibliquement dans l'Esprit et qui a été introduit, enseigné bibliquement dans tout ce que Moïse, les prophètes, les psaumes et les apôtres ainsi que notre Seigneur dit, qui est écrit
wale wanaojikutana katika mapenzi ya Mungu, wale peke yake wanaoamini kibiblia, wale wanaobatizwa kibiblia, hali ya kibiblia, wale wanaobatizwa hali ya kibiblia katika Roho, wale wanaoongozwa na kufundishwa hali ya kibiblia katika yale yote ambayo Musa, manabii na Zaburi na wamitume na pia hata Bwana wetu naye waliosema, naye yaliyoandikwa ndani ya Ufunuo.
dans l'Apocalypse. Seule l'Église épouse
Ila tu kanisa bibi harusi sasa ndiyo inaingizwa katika hayo yote, na yale wale wote wanazoweza kuamini leo wanapata sehemu.
introduit dans tout cela. Et tous ceux qui peuvent croire maintenant ont droit. Et nous sommes reconnaissants au Seigneur
Nasi tunashukuru Bwana
que Frère Branham ait reçu le mandat
kwamba ndugu Branham aliweza kupokea kutumwa kwa kuweza kuchukua ujumbe ambayo ilipaswa kuwa mtangulizi kwa kuja kwa pili kwa Kristo, na ni hiyo ndiyo iliyopitikana. Na kwangu Bwana aliweza kunipatia kazi ya aina mbili. Kwa upande moja, kulingana na Timotheo wa pili sura 4, ya kuweza kutangaza neno bila kuangalia hizo mafundisho zote zenye zinakuwa, kutangaza neno safi na takatifu la Bwana. Na kwa upande mwingine, kwa sehemu ya pili ya kutumwa kwangu, yale ambayo Bwana aliweza kufunua katika neno, ni kusema kugawa chakula cha kiroho kama vile ilivyoandikwa katika Mathayo 24 mstari wa 45 mpaka 47. Mungu aweze kushukuriwa kwa maana hatuna tu neno kama vile andiko, lakini kama vile tulivyosoma, Bwana alifungua kuelewa kwa ajili ya maandiko kwa wale ambao alikuwa akizungumzia. Kuna ni hivyo hivyo, iko hivyo hivyo leo, na ni hivyo hivyo inafanyika leo. Bwana anafungua kuelewa kwa maandiko kwa wale ambao wanaosikia na wanaoamini sasa yale ambayo ilikuwa imeahidiwa katika maandiko matakatifu. Wengine wote wataendelea kufata njia zao binafsi, lakini sisi tunaweza kuamini na Bwana alifungua kuelewa kwetu kwa ajili ya maandiko. Kwenu nyinyi imulipewa kujua siri za ufalme wa Mungu. Mathayo 13 mstari wa 12. Bwana aweze kushukuriwa. Hatutangaze tu isipokuwa tu yale ambayo Bwana aliyofanya kwa wakati huu, ama pia yale ambayo iliyopitikana kwa wakati huu, na sio tu kuhusu usulubishwa, na sio tu kuhusu ufufuko, na sio tu kuhusu yale niliyokuwa nimesema na kufanya baadaye, lakini tunaweza pia kutoa ushuhuda kwa yale ambayo Bwana aliyofanya katika maisha yetu kulingana na neno lake takatifu. Mubarikiwe katika baraka ya Mungu mweza yote. Kurudi kwa Bwana inakaribia. Acha wandugu wote watumishi waweze kubarikiwa na waweze kuendelea kugawa neno lilofunuliwa. Wale wote wanaosikia neno sasa waweze kubarikiwa. Nairudilia, kwa wale wote ambao Bwana alinazungumzia, aliwafungua kuelewa kwa yale ambayo alikuwa amesema. Na ni hivyo hivyo leo wakati Bwana anatuzungumzia, iwe kuhusu Musa, kuhusu Zaburi na mamitume ama Agano Jipya, wakati Bwana anatuzungumzia, anatufungua kuelewa kwetu kwa ajili ya maandiko. Leo tunataka sisi sote katika lugha zote, katika mataifa yote, tunataka sisi sote kushukuru Bwana, na Mungu aweze kubariki sana sana watafsiri wote ambao wanaoendelea kutafsiri hili neno moja katika lugha zote. Mubarikiwe ninyi watafsiri, mubarikiwe ninyi nyote ambao mnaosikia neno la Mungu na mnaopokea linalofunuliwa kupitia Roho neno. Na ni hivyo ndipo nasi tunaweza kufikia kumalizika mpaka kurudi kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Soyez bénis
Mubarikiwe ndani ya jina takatifu la Yesu. Haleluya, amina, amina.
Heureux celui qui se confie au Seigneur, qui prend au mot
Heri yule anayejipatia kwa Bwana, anayejitoa kwa Bwana, anayemshika kwa maneno yake, anayeshikamana na ahadi yake.
Éternellement. Jésus, Jésus,
Yesu, Yesu, Yesu,
je te fais confiance.
Nakutumainia,
J'ai éprouvé ta fidélité.
nimeona uaminifu wako. Yesu, Yesu, Yesu,
Je te fais confiance.
nakutumainia.
Sois loué.
Utukuzwe milele na milele.
Heureux celui qui se confie,
Heri yule anayejimtumainia Bwana,
qui s'appuie sur son sang,
anayeshikamana na neno lake,
qui se plonge dans la foi,
anayeingia katika imani,
qui s'immerge
anayeingia kwa kilindi ndani ya mito yake ya uzima.
dans ce flot.
Yesu, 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 na kuamini,
Je te fais confiance. J'ai éprouvé ta
nimeona uaminifu wako. Yesu, Yesu, na kutumainia.
Je te fais confiance. Sois loué.
Utukuzwe milele na milele.
Heureux celui qui se confie au Seigneur,
Heri yule anayejipatia kwa Bwana,
qui est libre de son propre,
anayejitosha ndani ya mie yangu,
qui ne prend que de la main du Seigneur
yule anayepokea kutoka kwa Bwana, mkono wa Bwana, furaha na salama ya milele. Yesu, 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 na kuaminia,
Te fais confiance. J'ai éprouvé ta
nimeona uaminifu wako.
Jésus,
Yesu, Yesu, Yesu,
je te fais confiance.
na kuamini.
Sois loué.
Utukuzwe milele na milele.
Sois remercié, car tu m'as appris à te faire confiance.
Ushukuriwe kwa maana ulinifunza kukutumainia. Bwana Yesu,
Tu me garderas
utanilinda kwa ndani yako mpaka macho yangu yaweze kukuona.
jusqu'à ce que Jésus,
Yesu, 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 na kutumainia,
je te fais confiance. J'ai éprouvé ta
nimeona uaminifu wako.
Jésus,
Yesu, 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 na kutumainia.
je te fais confiance. Sois loué jamais.
Utukuzwe milele na milele. Amina.